Zangu, hope you're well. Another day ya kuwa na a new video hapa kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara ya kwanza unakuja, karibu sana, ninakupenda. Hakikisha una subscribe, una turn on notification ili uwe unakuwa wa kwanza kuona videos hizi kila mara. Kama ni mara nyingine, ninakupenda sana sana sana. Leo tunapika mboga ya mchuzi ya kuku wa kienyeji. Nzuri, tamu, very nice. Kwenye kuku wako uliyemwosha vizuri utaweka chumvi, kitunguu saumu na tangawizi pamoja na kitunguu maji. Mnajua kabisa nyama ya malkia yoyote ile inatakiwa ichemshwe hivi, na siku zote uchemshe nyama hivi. Ukishachemsha vizuri ukahakikisha nyama yako imeiva, sio iliyolainika sana, yani vile viungo tu viingie vizuri kwa ndani, maana kumbuka tunaendelea kuipika na vitu vingine, basi tutaendelea kwa step number 2. Na ukishaona viungo vimeingia, tunaenda step namba 2 ambayo kwenye blender yako utaweka nyanya. Nimeweka kama nyanya 4 hivi kubwa, alafu nitaweka majani ya giligilani, nitaweka na vitunguu swaumu vya kutosha kabisa, na nitaweka garam masala kijiko kimoja pamoja na binzari nyembamba kijiko cha chai, vyote vijiko vimoja vya chai. Alafu tutaongeza maziwa mtindi kikombe kimoja, nusu kikombe, sorry, sio kikombe kimoja, nusu kikombe. Tuta blend mpaka iwe smooth kama hapa. Maziwa mtindi ni option, kama hutumii skip kabisa usiweke. Alafu tutaenda kwenye nyama yetu ambayo inaendelea kuchemka, tutaweka ule mchanganyiko wetu tulio blend vizuri kabisa. Alafu tutaongeza tomato paste. Mimi nimeweka kijiko kimoja cha chakula na nusu, kwa hiyo ni kama hiyo pakti moja nzima. Kama mboga yako ni kidogo usiweke pakti nzima, utaweka tu kijiko kimoja cha chakula. Alafu tutachanganya vizuri kama unavyoona hapa. Ukishachanganya vizuri, funika uache iendelee kupikika mpaka uone nyanya imeiva na mchuzi wako umeanza kuwa mzito. Ukianza kuwa mzito, mimi napenda viazi mbatata nitaweka. Kama upendelei skip. Taongeza tena majani ya giligilani kwa sababu they are just my favorite. Nitachanganya vizuri kama hivi, alafu baada ya kuchanganya vizuri kabisa na jinsi unavyoona hapo, unaona kuku wetu ameanza kulainika ama amelainika. Tutafunika tuache tupate ule uzito wa rojo yetu tunaotaka uwe, kwa sababu hapo bado uko maji maji. Baada ya kupika muda kama dakika 10 15, rojo yako itakuwa kama hivi. Kama unataka iendelee kuwa nzito zaidi utaiacha. Mimi nitaweka carrot. Nikishaweka carrot nitaweka pia na hoho, alafu nitaacha ipikike kama dakika 6 mpaka 7 mboga mboga zangu ziive. Mimi sio mpenzi wa mboga mboga ambazo ni mbichi. Zikiiva na enjoy zaidi, na zikiiva rojo yako itakuwa ipo tayari. Unaweza kula nayo ugali, wali, pilau, tambi, biriani, chochote utakachokipendelea. Kumbuka ni kuku wa kienyeji mtamu sana mzuri, so ukipenda kupika kama mimi hivi just enjoy. Kama ni kuku mlaini hautampika muda mrefu kama nilivyofanya. Alternatively unaweza ukaanza kupika mboga mboga zako na vitu vingine, baadaye ukamweka kuku wako akaivia mwisho kwa sababu ni mlaini. Ninatumaini umejifunza, umefurahia, na wewe ukienda kupika utaenjoy na kufurahia. Nikukumbushe kabla hujaondoka usisahau kusubscribe, tuendelee kuwa wanafamilia wa Malkia Foods. Bye dears.